Na katika operation hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 23 wa matukio mbalimbali. Kwanza kabisa tumewakamata watuhumiwa 8 wanaojihusisha na biashara ya kuwatumia wenzetu walemavu kwa ajili ya kujipatia kipato, ikimuhusisha pia mmiliki wa hiyo nyumba ya kulala wageni ambaye kwa siku anamlipa shilingi 7,000 kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Lakini hao walemavu wanaohusishwa katika hii biashara ni wawili, na wanaotumika kuwasukuma sasa kuwapeleka barabarani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba wako 5. Na kwa upande wa makahaba tumekuta hakuna hata daftari la kuandika orodha ya wageni wanaoingia. Kwa hiyo hilo tutalishughulikia ili kuhakikisha kwamba nyumba za kulala wageni zinazotumika katika uhalifu kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika tutazifunga kabisa ili kuhakikisha kwamba uhalifu tunaukomesha katika manispaa yetu ya Morogoro na mkoa wetu wa Morogoro.